Tuko timamu kusikiliza kikao chako.
Tuna changamoto kubwa sana ya uadilifu, tuna changamoto kubwa sana ya maadili katika utendaji wetu wa kazi. Tunafahamiana na tunajuana. Na uzuri wa kazi hizi, kwa sababu wote tupo kwenye maofisi, kwa hiyo unajua kabisa huyu ni kichomi, unajua huyu ni kichomi kwenye hii kazi. Ninawaomba sana msimpe kazi kubwa huyu mama. Pressure, kesi, malalamiko, manunguniko yanayofika ofisini kwangu kila siku ni mengi mno. Anakuja tunashia, nampa, namwambia hii kijana wako, huyu kijana wako, huyu kijana wako. Kwa nini tusifanye kazi kwa kufuata maadili? Najua tuna changamoto kubwa sana. Sitaki niwaambie kwamba tufanye vitu kwa vificho, hapana, tusifanye. Wewe ni afisa, hapo ulipo umebeba dhamana kubwa sana ya nchi hii kama huna habari. Tanzania hii ina raia wangapi? Na mbona wote wasipewe nguo uliovaa wewe leo? Na unajua kwa nini wewe unakwenda ofisini ukiwa umevaa nguo hiyo na sio nguo hizi ambazo tunavaa sisi kila siku? Umuhimu wake unaufahamu, upekee wake unaufahamu. Natamani namna ambavyo unatoka ukiwa umevaa vazi la kipekee linalokutambulisha ukiwa wewe kama wewe, na matendo yako yawe ya kipekee yakikutambulisha wewe kama wewe. Baadhi yetu hapa tunanuka rushwa. Baadhi yetu hapa ndio mabingwa wa uonevu. Baadhi yetu hapa tunaongoza vikundi vya vibaka wanaoiba kwenye mji huu. Nazunguka huko, nakaa vijiweni, nasikiliza watu, napiga stori na watu, napishana na nyinyi. Kwa hiyo nasikiliza vile watu ambavyo wanaongea. Sifurahishi kwa asilimia kubwa na namna ambavyo kikosi changu hiki pendwa, baadhi yetu tunatekeleza majukumu yetu. Hayatii amani, hayatii raha na sio picha nzuri kwa serikali. Nimekuja kwa ajili ya kuwaomba. Nawaomba sana muache. Mnajijua. Kabla tujaanza kuitana, ukateremka sukari bure, ukashindwa kuhudumia familia, unajua kitu ambacho unafanya sio sahihi, acha. Tuna changamoto kubwa sana kwenye kikosi cha barabarani na kesi nyingi zimejaa pale. RTO, tazameni namna ya kujipanga. Ita kikosi chako, watumishi wako si unawajua, na unajua nani ambaye hana nidhamu, mtafutie shughuli ya kufanya. Ikibidi mtoe huko barabarani, hakuna shida.